Kaimu mratibu wa kituo cha huduma za sheria Zanzibar, Safia Saleh Sultani, amewataka wananchi kuachana na kufanya suluhu majumbani kuhusiana na swala zima la kesi za udhalilishaji, kwani kufanya hivyo kunasababisha kutofikia makubaliano yenye kuleta tija. Amesema hayo alipokuwa akizungumza na wananchi huko maeneo ya mjini Kiuyu kwenye hafla ya utoaji wa elimu ya msaada wa kisheria kwa lengo la kutokomeza matendo ya udhalilishaji.
Katika kesi hizi za kubaka, kesi hizi za kulawiti hazitakiwi zisuluhishwe, kwa sababu mnaposuluhisha, yeye leo kasuluhishwa, ataona hakuna hatua yoyote ambayo inafuata. Kwa hiyo yule yule mbakaji atakwenda kubaka tena, na hao hao walawiti watakwenda kulawiti tena.
Ameongeza kusema kwamba matendo ya udhalilishaji yamekuwa mengi kutokana na wananchi kumaliziana kimya kimya katika jamii zao na badala yake kukataa kufika katika vyombo husika ikiwemo polisi pamoja na vyombo mbalimbali vya habari.
Kituo cha huduma za sheria kwa ajili ya kuja kuleta malalamiko yako. Kituo cha huduma za sheria kitafuatilia kuona ni jinsi gani kesi hiyo imewekewa mguu na kwa sababu zipi kesi hiyo imewekewa mguu. Kwa vile kesi hizi za jinai hazitakiwi vile vile zisuluhishwe.
Kwa upande wake, mtendaji wa kituo cha huduma za sheria Pemba City Habibu Mohamed amesema kituo hicho pia kinatoa msaada wa kisheria ikiwemo migogoro mbalimbali iliyomo kwenye jamii kama vile migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikiongezeka siku hadi siku.
Kuna watu tunakopeshana kwa kuaminiana, lakini mwisho wa siku hatulipi ahadi zetu tunazoziweka ama lile deni letu tunalodaiwa. Hayo ndiyo tuliokuja sisi hapa kuja kuyasikiliza na kuwatolea ufafanuzi. Una kesi yako ya ardhi, una kesi yako ya ubakaji, una kesi yako ya madai, una kesi yako ya jinai yoyote. Pengine kushairipoti kituo cha polisi, lakini hujui polisi kumefikia hatua gani. Umeshaipeleka mahakamani, lakini hujui mahakamani kumefikia wapi. Unayo mwenyewe kwenye roho yako inakusakili, lakini hujui uende wapi. Sisi tumekuja kukusikilizeni hayo matatizo yenu au hayo malalamiko yenu mlionayo, ili tuweze kuwapatia ushauri wa kisheria na kuelekeza wapi muende.
Baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamekishauri kituo cha huduma za sheria kuendelea kutoa elimu ya mswada wa kisheria hasa kwenye maeneo ya vijijini, kwani uelewa ni mdogo sana katika maeneo hayo, huku wakiomba kuandaa miongozo mbalimbali itakayosaidia kupata uelewa.
Ningependekeza kwamba kituo cha sheria waweze kuandaa angalau vitabu kulingana na level zao hizi, alau hata kama ni vya Kiswahili, visambazwe katika jamii ili watu wawe na utamaduni wa kujisomea sheria hizi, ikiwa ni lengo ni kufanya mabadiliko ya kuzifahamu sheria.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.